Amina, amina.
Kuka katika taifa letu.
Aha, okay.
Hilo tunaenda nalo.
Sasa tunafanya hivi. Kauli mbiu ya kina mama tunasema kupinga vitendo vya kikatili vinavyoendelea kuibuka. Kauli mbiu ya kina mama wa Makabe, kupinga vitendo vya kikatili vinavyoendelea kuibuka. Kauli mbiu ya kina mama Makabe, kupinga vitendo vya kikatili vinavyoendelea kuibuka. Kina mama oye!
Nani kama mama?
Makabe oye! Na mama moto! Mama Samia Suluhu Hassan oye!
CRDB oye!
CRDB oye! Imbeju, Imbeju oye! Imbeju oye! CRDB moto! Kina mama oye!
Ni sana, ongereni sana kina mama wa Makabe, mnaweza. Niwatakie semina njema, mkajifunze mafunzo mema kabisa, alafu tutapeana mrejesho, lakini sina shaka kwa sababu mko na jembe langu hapa, mama yangu bingwa kabisa, Mheshimiwa Mary Benson Mwamfupe, halitaribika jambo.
Asante.
Lakini na mimi naomba nitoe mchango wangu walau wa maji. Ehe, niwapatie maji walau ya kunywa njiani, lakini watakie safari njema na mafunzo mema kabisa huko mwendako.
Asante, asante kwa yote.
Amina, amina. Ngoja niwaletee maji.
Asante mwenyekiti, asante diwani.
Haya.
Mimi naitwa Mama Mlolele, mwenyekiti wa Strong Mamas.
Okay.
Tunashukuru kwa yote, tunashukuru kwa kutusapoti kwa safari yetu, tunashukuru kwa baraka ambayo umetupa.
Ndio.
Tuna imani kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atatupeleka salama na kuturudisha salama. Wakina mama kwa kweli wamekushukuru sana.
Ndio.
Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo nyama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara.
Oye! Kina mama oye! Ni katika mwendelezo wa semina zetu ya Imbeju. Leo tuko hapa na kina mama tukiongozwa na mama yetu kipenzi, mama yetu Mary Benson Mwamfupe, diwani wa viti maalum katika wilaya yetu ya Ubungo. Ameongozana na sisi mabinti zake juu, lakini pia tumekuja kuuliza, tulishafanya semina kubwa ya kina mama hapa wilaya yetu ya Ubungo ambayo ilikuwa inahusiana na Imbeju, na kina mama wameendelea kujirejista kwa maana ya kwamba kujisajili na kutimiza vigezo ambavyo Imbeju inataka. Mpaka sasa kina mama wengi wametimiza vigezo na sasa benki inajiandaa kuanza kutoa mikopo. Mpaka itakapofikia tarehe 20, baadhi ya vikundi ambavyo vimeshatimiza vigezo vitakuwa sasa vimepata mikopo. Kwa hiyo tunawashukuru sana CRDB, wanaendelea kushirikiana na kina mama wetu wilaya ya Ubungo, na tunatarajia makubwa katika kina mama hawa katika kuboresha na kutengeneza biashara zao ili ziweze kukaa vizuri. Kina mama oye! CRDB oye! Asanteni sana.
Samahani
Oye!
Mheshimiwa Diwani, kikundi hiki kipo katika ngazi ya kata au katika ngazi ya jimbo, na mna mpango gani kufanya kikundi hiki kiwe katika wilaya nzima ya Ubungo?
Hiki kikundi kiko katika kata mbili kubwa, kata ya Goba na kata ya Mbezi. Kwa maana miongoni mwa wanakikundi hawa wanatoka upande wa Goba mpakani, ambayo ni mtaa wa Tegeta A, kata ya Goba, na wengine wanatoka katika mtaa wa Makabe, ambayo ni Makabe mpakani, lakini kwa ajili ya kata ya Mbezi. Kwa hiyo sisi tumeweka mtawanyiko huu ili kusambaza elimu katika kata nyingi kwa kutumia kikundi kimoja. Imbeju oye! Mama Samia Suluhu Hassan hoye! CRDB moto!
Moto ulipo tupo, ulipo CRDB benki, benki inamsikiliza mteja.
Tupo. Tupo.
Nawashukuru sana wana kikundi. Hapa ni CRDB benki tawi la Kimara. Tumefurahi kujumuika na nyie kwa pamoja, na hisi tumepeana semina kidogo. Nipo na waheshimiwa diwani kata ya Salanga, nipo pia Salanga mheshimiwa diwani pia, lakini pia tupo na mheshimiwa diwani kata Mbezi. Kwa hiyo tumeshirikiana nao, tunashukuru kwa kampani yao wanatupa ushirikiano wao katika jamii tunawatambua. Kwa hiyo na sisi kama CRDB tunatambua uwepo wao na nafasi yao katika jamii. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, tutaendelea kushirikiana palipowezekana. Ulipo CRDB benki ni benki inayomsikiliza mteja.
Tupo.
Tunashukuruni sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai mpaka tumefika hapa. Pia tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia sana sana kutusapoti sisi wakina mama. Mama, tuko pamoja na wewe. Pia nawashukuru sana madiwani wetu ambao wanatusapoti, tuko pamoja. Bila wao Strong Mama zisingefika hapa. Tunashukuru pia benki yetu ya CRDB kwa semina tuliyopewa, tutaifanyia kazi, na nadhani wakina mama, bila mama hakuna maendeleo. Kwa hiyo familia zetu na nchi kwa ujumla itasonga mbele kwa ajili ya swala hilo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, asanteni sana akina mama, asanteni sana madiwani, tuko pamoja.
Kauli mbiu Strong Mamas.
Vinavyoendelea kuibuka katika jamii.
Strong Mamas.
Pinga vitendo vya kikatili vinavyoendelea kuibuka katika jamii.
Asanteni sana, tunashukuru.
Ni katika manispaa ya Ubungo, diwani viti maalum. Leo hii tena tumeona ipo sababu ya kurudi tena CRDB na kuulizia baada ya ile semina yetu tulioifanya tarehe 31 mwezi wa 5, na baada ya kuwa tunaendelea kupokea simu za wamama ambao walihudhuria katika ile semina ambao ni takriban wamama wanaokaribia 600. Tumepata majibu yanayoridhisha kwamba wakina mama sasa hivi mtakwenda kupata mikopo. Walikuwa bado wanasoti ambao wale ambao hawakutimiza vigezo, na mtaanza kutembelewa hivi karibuni na hatimaye mtapewa mikopo. Rai yangu kwa wamama wote, msikae nyumbani, msibaki nyuma. Fursa ziko nyingi na bado sisi tuko kazini. Kama mlivyotutuma mkatuamini, tuje tuwatetee, tuwaangalizie kama kuna nafasi zozote za kuweza kujikwamua kiuchumi, basi nafasi ni hizi, na Imbeju iko kazini, CRDB ipo popote ulipo. Karibuni sana CRDB branch yoyote, lakini pia sisi kama viongozi ambao tulianza na branch ya Kimara, tunawasihi sana wamama ambao mlijirejista muanze kufuatilia kutimiza vigezo, kwani mikopo sasa inaanza kutoka. CRDB oye! Mama Samia safi! Madiwani safi! Asante sana.
Mamas moto.
Strong Mamas moto. Nimeongea kama mlezi wa kata ya Mbezi, diwani mlezi wa kata ya Mbezi, na nimefurahia leo hii kujumuika na wamama wa kata ya Mbezi na Goba, ambapo Mheshimiwa Mary Mwamfupe naye analea Goba. Asanteni sana.
Imbeju oye! Mama Samia oye! Wanawake oye! Leo tumekutana tena hapa CRDB na kikundi cha kina mama kutoka kata ya Mbezi pamoja na Goba, kama alivyosema mlezi wao Mama Mary Benson Mwamfupe, diwani mwenzetu wa viti maalum, kwa ajili ya semina ya Imbeju. Lakini kikubwa ni kwamba tulishafanya semina kubwa katika wilaya yetu ya Ubungo ambayo ilijumuisha kina mama wengi katika wilaya yetu ya Ubungo. Akina mama mpaka leo wanaendelea na usajili na baadhi ya vikundi tayari vimeshakamilisha usajili, na leo CRDB wametuhakikishia kwamba Mpaka kufikia tarehe 20 vikundi ambavyo vimekamilisha usajili vitakwenda sasa kupewa mikopo rasmi. Kwa hiyo tuwaondoe hofu akina mama wa wilaya ya Ubungo, tayari CRDB wanajipanga na wamejiweka sawasawa katika sasa kuanza kutoa mikopo. Ila muwe tayari watakapofika kuja kuanza kukagua biashara zenu huko mitaani ambako mnafanya biashara. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu wa CRDB kupitia programu ya Imbeju katika kufanikisha, kuboresha na kuweka sawa mazingira kwa mama wetu wa wilaya ya Ubungo katika biashara zao. Tunawapongeza sana CRDB oye! Wanawake oye! Mama Samia moto moto!
Mimi kwanza kabisa nasema namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini nawashukuru sana sana CRDB ambao wametupa semina kwa ajili ya vikundi tunavyovilea katika kata zetu. Lakini kipekee nimeshukuru sana ushirikiano wa madiwani kuona hawachagui wapi ni wapi na nani ni nani. Tumeamua kushirikiana kwa ajili ya kuhakikisha kwa kina mama kama walivyoitika mwito wa semina iliyofanyika hapo mwanzo, lakini madiwani hawakusita, wameendelea kuifuatilia CRDB kujua nini changamoto na nini kinaendelea kwa ajili ya semina ile iliyotolewa. Na ndipo saa wakauliza hata maswali kwa ajili ya mlolongo gani ambao unaweza ukajitokeza kwa ajili ya kina mama ambao wametimiza vigezo. Lakini hata hili wametupa majibu mazuri sana CRDB ya kwamba walikuwa wanasubiri vikundi sasa ambavyo vimetimiza vigezo waanze kufungua akaunti zao tayari kwa kuingiziwa pesa sawasawa na walivyoomba. Hivyo tunawashukuru sana CRDB, walipo na sisi tupo, na sisi kama madiwani tutaendelea kuwatumia katika kila kikundi ambavyo tutakuwa navyo ili tuhakikishe kwa wakina mama wanaenda kuwezeshwa kwa ajili ya kujikwamua kupata mitaji midogo midogo, hata waliokuwa wamechelea wakapate kuinuka sasa, kwa hakuna mlolongo, hakuna shida, timiza vigezo, unavyoingiziwa pesa, twende tukachakalike. Mama unatakiwa kuwezeshwa kwa sababu mama ndio kiongozi wa familia kwa wakati huo. CRDB hoye!
Oye.
Kama kikundi kitakuwa kimeshatimiza vigezo vyote, itachukua muda gani kupata mkopo?
Ndio. Kikundi kishatimiza kwamba kina vigezo vyote, sawa. Baada ya kuchukua baada ya kusaini mkataba, kuingia mkataba kati ya kikundi na benki, baada ya hapo kuna fomu ambao utapewa viongozi ambazo watarejesha kwa memba zao, ambao kila mtu atajaza kulingana na hitaji anayohitaji kuwezeshwa. Usharejesha huwa ndani ya wiki moja, kwamba ukisharejesha, kwa mfano soko wote wanaweza kurejesha kwa wakati mmoja, na sio wanachama wote wanaweza kachukua akahitaji kwamba niwezeshwe, sawa.
Wakati mmoja.
Wale ambao watakuwa tayari, na maana wakishamaliza kujaza na kila kitu kimekamilika, wakisharejesha ndani ya wiki moja. Naam.
Mi naomba kujua tangia tumefanya ile semina ya pale nani Tanzanite mpaka saizi mmefanikiwa kukopesha vikundi asilimia ngapi?
Ndio. Naam, asante. Tangia ile semina kwamba changamoto iliyokuwepo, wengi walikuwa hawajiakizi vigezo. Walikuwepo wachache, lakini wakasema ni bora watu kwanza wapewe semina, la wengine walikuwa hana hata account. Kwa hiyo ikasema ni bora kwa kwetu sisi Kimara, wakasema kwamba ni bora tuanze kuwafungulia account tupunguze ile jaa, kwamba wakisema kwamba waanze kuwakopesha watu, na maana watu kwanza kwenye tawini watajaa kwa ajili ya kufungua account, kila mtu anahitaji, kwamba akasema angalau kuanzia huu mwezi Julai ambao ni wa 7, baadhi vikundi ambavyo vitakuwa tayari vianze kuwezeshwa, ambao vimekamilika vina kila kitu, vianze kufanyiwa kazi.
Hakuna waliopata.
Kwa mpaka sasa hivi hamna waliopata.
Maanake tumepata
Ndio.
kuona kwamba malalamiko kwamba wanatupigia wanatuuliza kwamba mbona kama kuna usumbufu hatujajua.
Okay. Hapana, kwa sababu hakuna aliyekuja kwamba kwa mfano na vigezo akakwambia kwamba ashatolewa. Hapana, bado.
Of course haiwezekani kwenye ile semina kukawa na watu ambao hawakuwa na vigezo.
Ndio.
Wengine vikundi vilikuwa vimeshasajiliwa, lakini pamoja na kwamba vimesajiliwa wakalazimika kufungua akaunti ya Imbeju.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale ambao yani naomba yani wapewe priority ya kuwafanya wao waweze kupata kwa haraka ili wasione kama ile semina haikuwa na tija.
Ndio. Ndio, ndio.
Yani hiyo ndo rai yangu, kwa sababu tumepata tena nafasi ya kukutana na nyinyi watu wa CRDB. Kwa hiyo tunaomba basi Wale ambao walisaini, vikundi vilivyosaini siku zile vipewe priority kama tayari mmeshajiandaa kwa ajili ya kukopesha.
Sawa. Sawa, kwa sababu majina yapo na siku ndio maana tulichukua loko kwamba tuna zile majina na vikundi ambavyo vilikuwepo vile ambavyo vilikuwa vinashirikiana. Kwa sababu hata sasa hivi ikianza kutolewa hii program lazima priority wataanzia wale ambao walianza mapema kwa sababu wa saba.
Ambao umesema mnaanza mwezi wa 7.
Lakini ushauri sisi kama madiwani kwa ajili ya wanawake ambao yani madiwani ndio walichangia kiasi kikubwa cha kukusanya wamama au vikundi mbalimbali kwenda kushiriki katika hiyo semina.
Ndio. Ndio.
Sasa wanavyoona ile semina haina impact, kwa hiyo inavunja mioyo, inaonekana kama hiyo programu ilikuwa tu inapita na upepo. Anachosemea mheshimiwa diwani ni kwamba yani kama ingewezekana wale waliokidhi vigezo wapatiwe mikopo, inakuwa ni chachu kwa vikundi vingine. Watu sasa hivi ndio hicho kitu kinachopelekea watu wanaona shida. Hata ukiwaita jamani kuna uwezeshwaji, wanaona bora nibaki na shida yangu, kwa sababu hata ukienda huko kunakuwa na nini na usumbufu, alafu hakuna kitu kinachotokea.
Sawa sawa.
Nafikiri ndicho ambacho sisi kwa upande mbali ya kikundi, lakini kama sisi madiwani tungependa kushauri CRDB kwa hilo swala basi litekelezeke.
Sawa sawa. Mama umeongea vizuri sana kwa sababu watu wanapoona kwamba hata waliotangulia hawapati mafanikio wanaona kwamba ni kitu labda ni cha utapeli, labda wanaonewa, si ndivyo?
Ndio wanajua desi,
Kwamba lakini watu wakishaanza kupewa, wakisikia kwamba hata mmoja ameanza kupewa, watu kidogo wanachangamka, kwa sababu hata watu kuwafata, hata kufungua akaunti wanaweza kuwa wanasita. Sawa eh? Kwa hiyo katika hili naomba tuwalifanyia kazi, na kwa sababu waheshimiwa diwani wapo na wanajua vikundi vyao vingi, hao ndio tutakuwa tunawatumia, kwa sababu tunahakikisha kwamba CRDB Bank haijawahi kufeli katika jambo lolote. CRDB ikianzisha jambo huwa linatimia kama lilivyoanza. Kwa hiyo katika hili tunategemea matunda chanya ambayo yatatokea na kwa muda mwafaka. Kwa hiyo tunatoa wasiwasi Mheshimiwa Diwani kwamba watu wako watanufaika, kwa sababu na wewe wanakuangalia, kwa sababu unapohamasisha ni kwamba unawahalalisha, wanakuamini. Sasa inaposhindwa kutimiza hili jambo, unaonekana kwamba wewe kama wapambania au waonyeshi nia njema kwamba unawatetea kivipi. Kwa hiyo katika hili ili tukuweke wazi kwamba kwa sababu wewe tupo karibu na wewe na tunakuwa tunakutumia katika hili, tuna imani kwamba watu wako wataweza kunufaika katika hili, na kila kikundi ambacho kitakuwa kina sifa na vigezo, wote watapatiwa mtaji wezeshi. Kwa hiyo katika hilo mimi nitaliwasilisha katika kamati tendaji yote kwa kesho. Tutazungumza vizuri sana kwamba watu, of course tunapata changamoto, tunaenda sehemu zingine wanatuhoji pia hivyo hivyo kwamba mpaka sasa hivi watu wangapi washapewa, vikundi vingapi vishapewa, vishaanza kunufaika, kwamba wanaposikia amna, ina maana na wenyewe wanarudi nyuma kidogo, kwamba wanaona kama ni program pia
Ilikuwa haija tayari.
haiko tayari, lakini pia inaonekana labda kuna mzunguko ambao unaendelea kwamba labda ni janja janja ambazo zinaendelea za CRDB au kuna namna gani. Kwa hiyo watu wanakuwa na hofu pia na wanashindwa kuelewa kwamba ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo katika hilo basi tutalifanyia kazi na muda sio mrefu watu wataanza kunufaika na mtaji wezeshi.
Mimi naomba kingine, kwa sababu ni lazima muende kutembelea biashara zao, na vikundi ni vingi katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo.
Naam. Ndio. Sawa.
Mimi naomba mjipange katika unajua kutoa service, unatakiwa utoe service bora, na tunaamini katika ubora katika CRDB.
Naam.
Kwenda kutembelea vikundi, msidelay. Yaani mtu kama amemiti vigezo, kikundi kina miaka 3 na wana akaunti moja moja za Imbeju, mtakavyoenda kutembelea sehemu, basi mkishatembelea approve mkopo, mkishatembelea approve mkopo. Hii inatusumbua sisi waheshimiwa sana. Hata kabla ya ile mikopo yetu ya halmashauri na yenyewe ilikopo tunapigiwa sana simu kuulizwa mbona mikopo haitoki, tulishatembelewa, mbona mikopo haitoki. Sasa isiwe hivyo tena kwenye taasisi hii.
Sawa sawa. Basi katika hilo nimeshakuelewa, nitalifanyia kazi.
Usisitize umri. Mimi ni moja wapo nimekata, mimi nina benki ya Imbeju nimeshaikata. Baadaye kuja kuambiwa kwamba miaka 60 mwisho, basi nimeiacha iko ndani tu, nimeitupa, hata kuja huku tena sijaja.
lakini mfanya biashara mzito sana.
Hapana, hapana, usitupe kwa sababu hii akaunti kwanza wewe unaweza ukaitumia kwa matumizi yako ya kila, sio kwamba lazima tu program ya Imbeju.
Nilikuja mimi.
Ni akaunti ambayo unaweza ukaitumia kwa matumizi yako ya kawaida ambayo kama akaunti zingine za kawaida. Na hii itakusaidia kwanza, haina makato. Sawa eh? Utaweka hela yako nyingi, Haitapungua, utakuta imepungua. Hela yako utakatwa, lakini kwenye kutoa tu. Na ukitoa kwenye ATM shilingi 10,000 mpaka 600,000 unakatwa shilingi 1,500 tu. Sawa? Na hela yako kwa mfano kwa mwezi hakutakuwa na ile charge ambayo kama akaunti zingine huwa zinakatwa. Kama huwa mnaona kuna zile akaunti za kawaida kuna charge. Kwa mfano file account kwamba wewe mtu ambaye unapata shilingi unaingiza shilingi 10,000 na mtu anaingiza shilingi milioni 5, unakuta makato ni sawa. Kwa ni kitu ambacho sio sahihi. Ndio maana kuna akaunti nyingi CRDB zipo, kuna Hodari sasa hivi zipo, kuna Dhahabu, kuna Malikia, sawa? Kuna akaunti za TASAF. Hizi ni akaunti ambazo kwamba zinakuwa zinaangalia kulingana na level ya uchumi ya mtu. Kwa sababu hata hii programu imekuja au imeanzishwa kwamba mama iweze kumjengea uwezo wa kukuza uchumi wake. Sawa, aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mama, hiyo akaunti itumie kwa matumizi yako yote unayofahamu.